ODM baada ya gavana wa Siaya James Orengo kushambuliwa hapo jana usiku katika kaunti ya Homa Bay. Hii ni baada ya seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' kukemea kushambuliwa mashambulizi dhidi ya gavana Orengo, akisema kuwa gavana Orengo ana uhuru wa kuzungumza. Gavana Orengo amemlaumu gavana wa Homa Bay Gladys Wanga kwa jaribio la kumuua jana usiku.
Chama cha Chungwa kinaendelea kuyumba baada ya gavana wa Siaya James Orengo kushambuliwa katika kaunti ya Homa Bay, shambulizi ambalo Orengo amlaumu gavana mwenzake chamani Gladys Wanga kwa kupanga.
This cannot go without us sending a very, very, very big warning to Governor Wanga. This is not how to play politics. In Siaya, everybody comes to Siaya. They do their politics. They even say things about us. We never stop anybody. In fact, sometimes we leave the county to live there, leave them comfortable and in peace.
Katika shambulizi hilo, Orengo akidai washirika wake wawili walijeruhiwa vibaya na vijana ambao walikuwa na vitoza machozi, huku akisema hatakandamizwa kujieleza kidemokrasia.
And they had tear gas canisters which they threw to us. My suspicion is that the police were involved, because there is no way that members of the public would have access to tear gas canisters.
Seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' akikemea shambulizi hilo na kusema kuwa Orengo ana haki na uhuru wa kidemokrasia kupiga siasa zake kaunti yoyote ya Nyanza, huku gavana wa Migori Ochilo Ayacko akimkemea Orengo.
He's a friend. Let us allow him to come and say the things he wants to say, and then he goes back to Siaya. Our people are not going to change their minds. They are not going to change their positions. But when we fight him, we make him look popular.
So Orengo aende polepole. Sisi kama watu wa eneo hii tunataka kuja pamoja.
Tayari chama cha ODM kimeanza kampeni ya kumwondoa gavana Orengo afisini ifikapo mwaka 2027, huku waziri wa kawi Opiyo Wandayi akijitokeza na kusema kuwa kuanzia sasa atachukua usukani siasa za Siaya.
I am going to play my part as a key stakeholder in this county. We are not going to allow this county to get it wrong once again in terms of leadership. So even as we move forward, we are very clear in our minds that even as we move to the next elections, which is next year, we are going to ensure that we have the right leadership in place, from the governor coming downwards.
Kinara wa chama Oburu Oginga naye akisema ODM hailegei katika harakati zake za uchaguzi wa mwaka 2027.
And I'm assuring you, my people, that I cannot lead you to a wrong path. I'm leading you to a path of honey.
Apol Kamau, TV47.